Miaka 3, una miaka 4 unajenga timu. Na hata ukiangalia tena msimu ujao inawezekana ukaanza kujenga timu tena.
Na ni Fadlu amesema tayari foundation ipo ya timu.
Inawezekana. Foundation ipo, lakini hivi vikao vinaenda kuboresha foundation kwa maana ya msingi au vinaenda kubomoa msingi?
Lakini hata vikao
kwa sababu unawezekana vile baada ya mechi ya mwisho kuna watu ambao wanaonesha mwelekeo wakapewa mkono wa kwaheri kwa sababu tu umefungwa na mtani. Lakini kuangalia performance ya msimu mzima, mfano mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na msimu bora sana msimu huu ni nani?
Kwenye kikosi cha
Kwenye kikosi cha Eneo la kiungo ni nani?
Simba.
Jean Charles Ahoua.
Ahoua,
Ngoma.
Ngoma imekuwaje? Yaani mtu kama Ngoma, kwa nini usiendelee kuwa naye hata kama utapata zaidi yake?
Kagoma.
Lakini quality kama ile ukiwa nayo benchi, maana yake Nafasi vipi?
Kanuni, nafasi. Pengine wanataka mtu zaidi yake kama ulivyosema.
Okay.
Lakini kikanuni anatakiwa aondoke mtu ili aingie mtu.
eneo hilo hilo kabla tujaenda mbali. Sawa.
Wapo wachezaji ambao wamefeli pale Simba wanapaswa kuondoka wakamwacha Ngoma.
Kwa sababu huyo Ngoma unamtoa alikuwa first 11 team mechi zote.
Kwa sababu Wana mtu kama Okejepha tangia wamemsajili bado hajaonesha ubora huo.
Wewe sasa hivi hapo hapo ungepewa nafasi Chague mkate mmoja Ngoma na Okejepha, ungemkata nani?
Kuna Dibra Fernandez. Mimi? Okejepha.
Okejepha yupo hayupo?
Yupo.
Ndio tunaongea vitu kama hivyo.
Sasa bado hatujui kwa sababu Ngoma mkataba wake uliisha, pengine ndio maana ameona
Sawa.
Unampa mwaka mmoja kwa sababu amekuwa ni mtu imara sana kwenye kikosi cha Simba pale. Yaani Simba ile ambayo tunaizungumzia basic ya midfield, Ngoma amekuwa ni mtu muhimu sana, anahitajika. Jaribu kutazama, kuna mechi kama za mwanzoni kadhaa hivi alikosekana. Lakini baada ya kurejea pale wengine wote walikuwa wanafanya rotation, lakini anabaki pale pale. Lazima utamtafutia mtu wa kucheza naye, awe ni Kagoma awe Okejepha, lakini Ngoma lazima anakuwepo pale pale katikati.
Mavambo.
Yes, Mavambo ameingia, ni Ngoma anakuwepo pale.
Sawa, lakini je, ripoti ya mwalimu kwa viongozi huoni kama labda inapelekea viongozi kufanya kazi yao kwa nyepesi, kwamba ripoti ya mwalimu inasema hivi basi Ngoma kama amemaliza
Na interview ya mwalimu kama unaikumbuka, Fadlu aliongea vitu vingi sana. Na kimoja alisema ataangalia mawazo yake yeye yataendana na mawazo ya viongozi.
kama yataendana ya management.
Sawa, hiyo usichukulie kirahisi rahisi hiyo statement. Inawezekana yeye ana mawazo mengine, viongozi na mawazo mengine, au vikaoana watu wakaenda mbele. Kinachotakiwa kwa Simba sasa hivi ni utulivu. Yanga kama anaongea hivi vitu kwa sababu tayari yuko ndani, anaona mipango ya timu, na ukiangalia kwa Yanga timu yao ilivyo, maboresho pia wao yapo, lakini si makubwa. Tokea ile Simba ya moto imeondoka mpaka sasa hivi wachezaji wangapi ambao wamesajiliwa Simba unajua?
Kwa maana
Zaidi ya wachezaji 57
ambao wamepita.
Wamepita wakina Duncan Nyoni, wakina Pao Marijobe, wakina nani, zaidi ya 57. Kwa hiyo Umeona vitu kama hivyo.
Fred funga funga.
Yanga walipitia huko kama unakumbuka kipindi kile cha kina Ikpe na wengine, lakini walikuja kujipata sasa hivi maboresho yao yamekuwa ni machache na maingizo
Lakini na wao Yanga je wamepita wengi kina Lazaro Kambole.
na ndio maana nasema wao, lakini ukiangalia tayari wanapata nguvu hii ya kuongea kwa sababu structure ipo, foundation ipo. Sawa. Ukiangalia balance ya Yanga ipo mbele, nyuma, katikati na hata maongezo yao. Kuna wachezaji ambao kila msimu sajili zinakupo hivyo. Mfano kama sasa hivi unaambiwa Kapela Ikangalombo anaweza akaachana na Yanga. Ni kawaida, yani huwezi ukapatia 100%, lakini unapatia mara ngapi kuliko kukosea. Lakini sasa hivi kikosi cha Simba tumekisifia sana msimu huu. Wakikiharibu hiki kikosi ambacho kwanza sera yao ilikuwa nzuri kuchukua wachezaji vijana ambao au wachezaji vijana unatakiwa uwape muda wazoeane.
Ndio.
Kuna kipindi wewe unakumbuka ya Simba ile ya kina Miquissone, ya kina Ulali Bwali au akina Chama. Unajua kabisa hata ukifumba macho fulani yuko pale, fulani yuko pale. Mtu anaweza kapiga pasi bila kuangalia. Lakini sasa hivi kuna muda ambao tulikuwa tunasema hapa, mbona mafuadi wa Simba wanagombaniana kufunga magoli? Unakumbuka? Wananyimana, wanafanya hivi kwa sababu gani? Bado hawajakaa muda mrefu. Wanatakiwa watu wakae muda mrefu wazoeane. Kwa hiyo hii pangua pangua kama itatokea maana yake tena unaanza upya. Kwa hiyo msemo wa Ally Kamwe utakuwa unaupa nguvu. Lakini mfano Black Stars wana kikosi kizuri, wamemchukua mwalimu mzuri na kama nao wataendelea wataachana na siasa zao zile za kama alivyoondoka Aussems.
Awesome, yeah.
Huoni sababu muhimu ya kuondoka Aussems, akaondoka. Wanatakiwa wawe strong sana kwenye management pia kuweza kucompete huko. Azam kuna mwalimu mpya anakuja. Sawa. Wanafanya sajili. Mwanzoni tunakuwa tunawapa benefit of doubt.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku wanakuja wanatuangusha kila msimu unavyomalizika, na yale tunayoongea mwanzoni inakuwa ni tofauti sana kwa upande wa Azam. Kwa hiyo kama hivi vilabu vingine havitotuliza akili zao, havitofanya vitu vinavyotakiwa kisayansi, Yanga ataendelea kuwepo pale, kwa sababu Yanga ni kama amejipata hivi na kila akiangalia anakuwa tayari ana plani A, B na C kuelekea kwenye sajili zake na kuelekea kwenye msimu husika.
Anaziba uja.